Yes, bana inakuaje kama kawa, mimi naitwa Riziki Bwana na hii ni Bongo Plus TV and of course leo imekuwa siku nzuri sana kwa mara ya kwanza leo ili take time sana kumuona Mavokali kwenye mitandao ya kijamii and nao imekuwa blessed sana na of course inaweza nikaita pia siku ya baraka kwa mara ya kwanza pia kumuona Mavokali, lakini pia siku ya leo imekuja kuachia new joint yake ambayo imefanya na Jay Melody Obina, moja kati ya ngoma kali sana, watu wamepokea vizuri sana. Ndipo naye Mavokali hapa, inakuwaje brother?
Kama kawaida bro.
Mission aje?
Mission ni good. Nyimbo Obimo bwana.
Obimo.
Obimo. Yes.
Ili jina la wapi hili ndugu yangu?
Ile la Nigeria ile.
Lina maana gani?
Ile majina fulani hivi, mpenzi wangu, mai wangu, mchuchu wangu.
Mpenzi wangu.
Unajua majina tena unaweza kutafsiri kwa vitu vingi, lakini Mai Obimo ni kama mpenzi wangu hivyo.
Ili wazo ulipatia wapi la kuja na hili jina? Maana sasa hivi wasanii wa sasa hivi, anamaanisha artist wa Tanzania wanakujaga na majina tofauti tofauti ya mataifa mbalimbali, lakini wanaficha mawazo. Una washikaji ambao wapo wa pembeni ambao wanajua kutranslate hivi vitu mpaka ukaamua kuja na majina ya mapenzi ya huko Niger.
Cha kwanza idea nilikuwa nimeipata mwenyewe. Nikasema kabisa nataka kutengeneza kitu tofauti ambacho pia kwenye hii kuchoose jina la wimbo pia ilikuwa na timu yangu, tukasema tujaribu kutafuta jina ambalo lita sense hata mtu akisikia kidogo aweze kushawishika, unajua. Na kuna baadhi ya majina ambayo kama Obimo, kuna baadhi ya majina mengi tunajua hata nchi za kigeni, lakini tunajua maana yake. Kwa kwangu ilikuwa ni rahisi kulitumia kwa sababu ni jina ambalo liko viral, linajulikana. Alikuwa jina maybe ambalo liko kiundani zaidi. Yeah.
Of course, miongoni mwa vitu ambavyo pia una baraka navyo ni kufanya ngoma na kwenda viral kinoma noma, nikiwa na maana kwamba ngoma nyingi za kwako ambazo nimezifuatilia ni ngoma ambazo zimeondoka sana, na hata hii pia nategemea ambayo umefanya na Jay Melody inaweza ikawa pia ni baraka sana. Ili uliliona ili kwamba mapokezi ya nyuma, of course watu wanakufahamu kupitia kibao chako Hitmaker wa Mapopo. Hii ni ngoma ambayo of course mimi naweza nikasema pia imekufungulia njia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo unavyoitazama hii iliyofanya na Jay Melody, kipi unakiona kinaweza ikaja kama ya Mapopo ama mapokezi yanaweza akawa madogo tofauti na ulivyowaza?
Mapokezi ni makubwa. Unajua kila nyimbo inakuwa na mapokezi yake. Tuwezi kusema labda itakuwa hii kali kushinda ngoma fulani ama mapokezi yatakuwa makubwa zaidi ya ngoma fulani. Lakini namshukuru Mungu, ngoma imepokelewa vizuri kwa sababu ndo kwanza bado mpya na watu wanazidi kuipokea, watu wanazidi kuistream. Kwa hiyo ile kitu hivyo kwamba ngoma mapokezi yake ni makubwa, watu wamepokea, na ngoma hii ni ngoma kubwa sana. Itakuja kuwa ngoma kubwa sana kwa sababu ukiangalia ni flavor mbili tofauti ambazo tumechanganya. Jay Melody ana muziki fulani hivi, ukiangalia na mimi na muziki wao tumeweza kucombine idea zetu pamoja, tumepata kitu kizuri, mashabiki zetu watupokee kabisa.
Uliwezaje kumfikiria Jay Melody baada ya kukaa muda mrefu? Kwa sababu huu muda ambao ulikaa takriban bila kuachia ngoma yoyote, mawazo imekujaje mpaka ukamwaza Jay Melody, nikimweka kwenye piki anaweza kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukamatch kwenye hii ngoma?
Unajua wasanii sisi tunapokuwa na nyimbo, kuna nyimbo unakuwa unamsikia msanii fulani. Kwa hiyo kipindi hii nyimbo inatengenezwa, mimi pia nilimsikia Jay kusema kweli, kwa sababu idea ilikuwepo kwamba tunatakiwa tufanye kitu, kwa hiyo tukaona kabisa tu create kitu fulani ambapo Jay nilikuwa namsikia, unajua. Kwa hiyo ikawa rahisi kwa sababu kila ngoma, sio kila ngoma unaweza kumweka msanii. Kuna baadhi ya ngoma unaweza ukaweka wasanii wa kurap zipo, lakini kuna baadhi ya ngoma unaona kabisa hii ngoma inamhitaji mtu fulani, anahitajika hapa, sauti yake ikikaa na melodi zake kipatikana kitu kikubwa.
Umechora script kabisa.
Ilikuwa hivyo bro.
Bana, nitakuwa muongo pia au sitokutendea haki pia nikiuliza swali kama hili, kwa sababu umekuwa muda mrefu sana hujaonekana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia maneno mbalimbali ya watu ambao wako karibu na wewe, sana sana wasanii wa mziki, lakini pia hata wewe pia ulikuwa unashtua watu, baadhi ya posti zako watu wakawa wanajiuliza, je, Mavokali kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwake? Watu wengine wakawa wanasema tukae na wewe karibu, sije ukajiua bana. Unaweza ukaliweka sawa, kwa sababu pia ni time nzuri pia kuzungumza na mashabiki zako. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakusibu katikati hapo kwa ufupi kidogo?
Naweza nikasema tu ni issues ambazo za mikataba tu baina yangu na watu fulani ambao tulikuwa tumefanya nao kazi, lakini hao watu dakika za mwisho walikuja kugeuka, so kazi ikaenda tofauti. Unajua mikataba inapokuwa Kwa wao walikuwa wamevunja mikataba, kwa hiyo baada ya kuvunja mikataba mimi kanifanya ni stop, kwa sababu watu waliweza ku freeze kila kitu changu. Walikuwa wanahitaji kuendelea na mimi, lakini mimi nilikuwa sihitaji kuendelea nao kwa sababu vitu ambavyo walivyokuwa wamepromise kwenye mkataba walikuwa hawajavifanya. Yes, kwa hiyo yeah.
Kwa bado sijapata kitu. Pengine sababu inaweza ikawa ni nini mpaka hivi vitu vikatokea, mikataba ya namna moja ama nyingine wakazingua, lakini pia na wewe kudisappoint kwa namna moja ama nyingine mpaka zikatokea depression za wewe pia kutoonekana na kutokuwa sawa kwa kipindi kile.
Sababu ni mikataba. Unajua unapokuwa unafanya kazi kwa mikataba, unapo breach mkataba ama mtu akienda kinyume na mkataba, unajua una let down, unajua. Na although mimi ukiangalia tayari nilikuwa tayari na mkataba nao, alafu nilitakiwa sasa kuna project ziendelee, alafu project haziendelei. Kwa hapo ikabidi sasa hapo kuna back and forth, kwa sababu walikuwa watu walikuwa wana haki zangu, kwa wamezishikilia. Kwa hiyo ikanifanya mimi sasa siweze kuendelea, kwa sababu wao ikafikia time, kwa sababu wana haki zangu na mimi kuona hawataki mimi niendelee. Kwa hiyo ikafikia time kwamba wakafrizisha kila kitu changu, nikawa sipati mapato yangu yoyote yale. Kwa hiyo yeah, hicho ndio kanifanya mimi kupelekea, kwa sababu ikapelekea depression, ikapelekea mambo mengi, kwa sababu ukiwa unajua unafanya kazi unategemea kupata manufaa, unajua na unapata manufaa chochote kitu, alafu hicho kitu and then usikipate, ama unaona kazi inaenda tofauti, lazima mtu itakudisappoint kinamna moja ama nyingine.
Wewe Mavokali, kwani unaamini kwamba kitu kizuri kinaweza ikaja na baraka au kinaweza ikaja kwa negative?
Naamini
Kwamba kitu kizuri kinaweza ikaja?
kitu kizuri kinaweza kikaja kwa njia yoyote, kinaweza kikaja kwenye negative way ama positive way.
Kwa hiyo kwako kimekujaje?
Kwangu imekuja kiubaya zaidi. Kwa sababu hii ni changamoto, kwa sababu kila mpambanaji lazima apitie. Unajua kila mtu alofanikiwa, mtu yote unajua mkubwa, yeyote unamjua wewe kwenye hii dunia. Mabosi sijui hao kina naona kina Mo kina nani, mpaka kuja kuchunguza kufanikiwa kwao palikuwa sio rahisi, unajua. Lazima kuna kitu ambacho wamepitia, kitu kikubwa ndio kimewafanya waweze kusimama.
Sababu inaweza ikawa ni mapopo.
Naweza kusema hivyo.
Unaweza ukasema hivyo.
Ipo hivyo
Nimefuatilia ngoma yako ya Mapopo kwamba ngoma yako ya Mapopo ni ngoma kali, lakini pia remixes zimekuwa ni chache sana, ikiwemo pia Rayvanny ndo mtu wa kwanza pia kumshirikisha kwenye remix, na naamini kuna wasanii kibao ambao walitamani pia kuingia kwenye list ya verse ya Mapopo. Hili ulikuwa wapi wakati kuna watu ambao wanakuangalia kama role, lakini pia wanakukubali kama artist ambaye anakuja vizuri sana?
kwamba
Nikiwa namaanisha ngoma Mapopo ulifeli wapi kufanya remix na wasanii ambao nikiwa na maana kwamba wana mileage ya kufanya katika game, lakini pia umefanikiwa kufanya na Rayvanny. Kuna wasanii wengine ambao walikutafuta katikati kabla ya Rayvanny?
walinitafuta hapo, sio mambo ya mikataba ambayo nasema, ambao tulikuwa tumeingia mikataba na watu, so itakuwa isifanyike remix. Kwa baada ya kwenda kinyume na mkataba huo na makubaliano yetu ambayo tumewekeana, kwa remix zikajikuta sasa nyingine hazijafanyika kutokana na nilikuwa tayari niko sehemu and then madeals mengine yalikuwa yanakuja nikashindwa kuyafanya kwa sababu nilikuwa tayari na issue za mikataba napambana na watu. Kwa hiyo hicho naweza nikasema ndio kilichokuwa kimezuia.
Kipindi ambacho unapitia hizi changamoto, kuna wasanii ambao ulikuwa nao karibu kucheki, nikiwa namaanisha kwa hichi kipindi ambacho unakipitia, maybe kimawazo au pia kiukaribu, pia ushauri wa hapa na pale,
Wapo wasanii wengi. Wasanii wengi tofauti tofauti wapo.
kama nani?
Kiwepo Jay pia. Wasanii wengi sana walikuwa wamenicheki. Alinicheki Jay. Wapo kina, yaani ni wapo wengi wakina Dayo. Kina Platform, kina Bro Jux, Rayvanny. Wengi sana nasema kwenye wasanii wenzangu wote ambao wamenizunguka kusema kweli, ambao nipo nao karibu. Nilipata bahati mimi ya kunicheki na wakaweza kunijulia hali. Wapo ni wengi wakina D-Voice, kina ni wengi sana.
Unahisi labda ubora ule ambao umepita ambao tunafahamu Mavokali wa miezi 9, I think kama mwaka na nahisi unaenda kukamilika, ambao tulikuwa tunakuzoea kwa mapopo pwi pwi, tutauona sasa hivi au kuna namna bado mashabiki hawajakuzoea ile test yako ambao ulikuwa nayo kipindi cha nyuma?
Watazoea kwa sababu sasa hivi bwana Mavokali amekuja mtu mwingine. Sasa unaona kama mipinduko nini, yani kumekuja kiajabu zaidi. Kwa hiyo wategemee vitu vikubwa kwa sababu wananisupport kila siku.
Unaona kaka?
Kwa hiyo wategemee vitu vikubwa kabisa kutoka kwangu. Magoma makali yapo mengi. Huu ni mwanzo ambao tumeanza sasa hivi. Tumefanya kazi na Jay Melody, wazidi kuisupport. Ngoma inaitwa Ubimo. Kazi nyingi sana zinakuja. Kwa hiyo yeah.
Bana, la mwisho namalizia pia, wewe umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao pia Diamondplatnumz anakushout out sana kwa kitu ambacho anakifanya. Pengine mpaka sasa hivi ukaribu wako na Diamond bado mnawasiliana? Kwa sababu baadhi ya klipu anasema bwana, ningempata mtu kama Mavokali nikimweka na mshepu vizuri. Ukaribu wako bado upo na Diamond Platnumz?
Ukaribu upo kama msanii mwenzangu, kama brother, ukaribu upo, lakini sio ukaribu maybe wa kuwasiliana, ila tunaonana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu pia, and then pia Mungu abariki, vyovyote vinaweza vikawa.
Tegemee collab, au sio?
Vyovyote, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakataa kufanya collab na Diamond. Hakuna mtu anayekataa kufanya collab. Kusema kweli, kwa sababu ukipata hiyo bahati, naweza nikasema ni bahati moja wapo, unajua. Yeah, kwa kama ikitokea hivyo,
Niambie vitu viwili ambavyo unajifunza kwa Diamond Platnumz kwa muziki wake.
Anavyochapa kazi na mvumilivu kwenye kazi.
Bana, la mwisho kumalizia na kuongea na mashabiki zako kupitia Bongo Plus TV sasa hivi.
Bwana, mimi nimeachia ngoma yangu mpya inaitwa Obimo, nimefanya na Jay Melody, naomba support zenu mashabiki zangu. Nawapenda sana sana sana, msite kumsupport Mavokali. Bwana, hivyo tu.
Mapopo.
Unajua wananipenda sana mashabiki zangu.
Bana, big times.
Wananipenda sana, mimi nawapenda sana.
Big time sana.
Big time bro.